Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi na Mamlaka za Miji, Halmashauri na Majiji. Mheshimiwa Jafo huko hapa, wale ambao hawapo uwafikishie. Kwa hiyo hawa niliowataja wachukue hatua za makusudi kulinda maeneo yote yaliyotengwa kwa ajili ya bustani za kijani na kuhakikisha hayavamiwi au kubadilishwa matumizi. Maeneo hayo yapimwe na kuwekewa alama za kudumu kuonesha mipaka yake. Aidha, ninazitaka mamlaka za serikali za mitaa zitunge sheria ndogo na kusimamia utekelezaji wake ili kuhakikisha maeneo ya bustani za kijani yanalindwa na kutumika kama ilivyokusudiwa. Hilo la kwanza. La pili, mamlaka zote za miji, halmashauri za wilaya na majiji washindanishe vijana wa Kitanzania kubuni bustani bora ya kijani katika makao makuu ya wilaya, mkoa, mji au jiji iwe namna gani. Jambo la tatu, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI na Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais washirikiane kuanzisha mashindano na tuzo ya kimkoa na ya kitaifa ya bustani bora za kijani katika miji na majiji. Na hili nafikiri linaweza kufanyika kwa makundi ya bustani bora za kijani za watu binafsi, za makampuni na zile za halmashauri. Jambo la nne, ninatoa wito kwa sekta binafsi, makampuni, watu binafsi na vikundi, pamoja na mashirika na taasisi za umma na asasi zisizo za kiserikali, bila kusahau taasisi za dini, kuwekeza katika uanzishaji na uendelezaji wa bustani za kijani katika nchi yetu kwa maendeleo endelevu. Na hili liwe pamoja na kuimarisha ushirikiano kati ya sekta ya umma na binafsi katika utekelezaji wa ajenda hii muhimu. Aidha, makampuni binafsi na mashirika ya umma wajumuishe uanzishaji, utunzaji na uendelezaji wa bustani za kijani kuwa sehemu ya wajibu wao wa kurejesha kwa jamii, corporate social responsibility. Napenda kueleza shauku nilionayo ya kuona walau bustani tatu mpya za kijani zinaanzishwa hapa Dodoma kabla ya mwisho wa mwaka 2025. Ninafahamu kuwa mamlaka ya jiji la Dodoma imetenga maeneo kwa ajili ya kuanzisha bustani hizo. Ninapenda kulishawishi jiji la Dodoma lichukue hatua ya kutangaza sasa fursa ya kuwekeza katika bustani hizi tangulizi, yani Pioneer Green Parks. Na hivyo natoa wito kwa sekta binafsi kujitokeza kuwekeza katika kuanzisha bustani hizo hapa Dodoma, ili pamoja na kutunza mazingira tulifanye jiji letu, makao makuu ya taifa letu, kuwa ya kupendeza zaidi. Uzoefu katika nchi mbalimbali zilizopiga hatua katika eneo hili unathibitisha kuwa uwekezaji katika kuanzisha na kutunza bustani nzuri za kijani unalipa. It is a profitable investment. Sasa katika hizo bustani tatu nilizosema, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, mojawapo, kwa hiyo mbili ziwe green parks, lakini moja ushirikiane na TAFORI, ushirikiane na wakala wa misitu nchini TFS na wadau wengine Kuanzisha botanical garden. Nadhani umesikia tofauti kati ya green park na botanical garden. Kwa hiyo mbili ziwe green parks na moja iwe botanical garden hapa Dodoma. Kwa pamoja hakuna linaloshindikana. Tukiamua tunaweza.
Mipango yetu ya serikali, ukiangalia sera zetu na mikakati yetu, lengo letu ni kujielekeza katika uchumi wa kijani ambao wenyewe ukidondoka katika nguzo kuu tatu: ukuaji wa uchumi wenyewe, lakini ustawi wa jamii na utunzaji wa mazingira. Sasa hili linalofanyika leo hili ni jambo kubwa sana, na bahati nzuri malengo endelevu ya dunia, ukiangalia lengo namba 11 linazungumza Sustainable Green Cities. Jambo hili tunalolifanya manake tuko katika utekelezaji wa malengo endelevu ya dunia. Lakini lengo namba 15 la uhifadhi wa mazingira na bioanuwai yote kwa ujumla wake, yote na shahida jinsi gani twende kulinda mazingira yetu. Kwa hiyo taasisi ya uongozi, jambo mnalofanya hili ni jambo kubwa sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, watafiti wanatuambia hivi sasa, kwa sasa zaidi ya 56% ya watu wote duniani wanaishi maeneo ya mijini. Lakini target inakwambia itapofika mwaka 2050 zaidi ya 75% ya wanadamu watakuwa wanaishi maeneo ya mijini. Maana yake tunaenda kuongeza pressure katika mazingira maeneo ya mijini. Maana yake kutakuwa na changamoto kubwa sana ya kimazingira. Kwa hiyo jambo hili linaenda kujibu hii pressure tunazungumza huko tunakokwenda.